Jana majira ya saa 3:30 usiku mwenyekiti wa taifa alifikishwa nyumbani kwake chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na wakamfanyia upekuzi nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam, uliochukua takriban saa 2:30. Baadaye wakaondoka naye wakaelekea kituo cha polisi cha kati Dar es Salaam. Leo majira ya saa 7 mchana walimfikisha kituo cha polisi cha kati cha Dar es Salaam kutokea kituo cha Oysterbay, ambako kumbe baadaye alilala kituo cha Oysterbay Dar es Salaam. Walipomfikisha kituo cha kati, lengo lilikuwa ni kuchukua maelezo, na mwenyekiti alikuwa ameambatana na mawakili wake, lakini hakutoa maelezo kwa sababu ametumia haki yake ya kisheria kwamba maelezo yake atayatoa mahakamani. Polisi walikuwa wanataka atoe maelezo kuhusiana na kosa waliloliita kula njama za kutenda kosa la ugaidi, kosa ambalo walikuwa wanataka atoe maelezo, lakini hakutoa maelezo kwa kutumia sheria kwamba yuko tayari kutoa maelezo mahakamani na ni haki yake kisheria. Kwa hiyo wakimfikisha mahakamani yuko tayari kutoa hayo maelezo. Lakini pia vile vile mwenyekiti ametoa waraka wake kwa Watanzania akitokea kituo cha polisi cha kati. Ninakusomea kwa kifupi tu.
Naam.
Ameandika hivi: hatimaye madai ya katiba yamenisababishia kesi ya ugaidi. Nipo tayari kwa mashtaka ya kuchongwa, siogopi. Ninaamini dunia itaujua ukweli wa kile kinachoendelea Tanzania na kile tunachokipitia Watanzania, lakini pia itajua ukweli juu ya makosa haya ya kuchongwa. Natoa wito kwa Watanzania kuendeleza mapambano, haki hutafutwa. Freeman Aikaeli Mbowe.
Naam, pamoja na ujumbe huo na kongamano ambalo lilisitishwa kule Mwanza, baada ya heka heka hizi, mnatarajia nini kiendelee kuhusiana na lile kongamano la Mwanza?
Kwa sasa hivi tuko kwenye kikao cha kamati kuu, kimeanza saa 8 kamili mchana huu, ndicho kitakachotoa maelekezo kuhusu kongamano litaendelea na litaendelea lini kwa utaratibu gani. Kwa hiyo tukimaliza kikao ndio tutaweza kulizungumzia hilo, kwa sababu tuko kwenye katikati ya kikao cha kamati kuu kwa ajili ya kujadili yote hayo.
Hili si kongamano la kwanza CHADEMA kulifanya, mlifanya yale mengine ya Mbeya. Kwa nini hili limekuwa na hali hii?
Ni dhahiri shahiri kwamba serikali haiko tayari kuona mjadala wa katiba au kuwa tayari kutoa katiba mpya kwa wananchi. Hiyo ndio tafsiri yake tu, hakuna tafsiri nyingine.
Lakini kwa maelezo sasa ya kipolisi, mmeelekezwa hatua za kufuata ili kufanya kongamano?
Hakuna maelekezo yoyote ambayo tumepewa, na kwa sababu sheria haitoi huu utaratibu kwa polisi wala serikali kuhusu masuala ya makongamano au vikao vya ndani. Sheria ya jeshi la polisi kifungu cha 42 na 43 kimeeleza ni mikutano gani inahitajia kuombewa vibali, ambayo ni mikutano ya hadhara, sio mikutano ya ndani.
Ukiangalia maandalizi, Bwana Mrema, mliokuwa mkiyafanya, matangazo yaliyokuwa yanafanyika, ilikuwa ni kongamano ama ingeishia kuwa mkutano kulingana na idadi?
Huwezi ukafanya mkutano wa hadhara ukiwa uko ndani ya vyumba vya hoteli, kwa sababu kunakuwa na idadi ya viti vya watu ambao mmewaalika. Kwa hiyo huwezi ukaongeza watu, kwa sababu ukumbi unakuwa na idadi kamili ya watu. Ingekuwa ni uwanjani, unaweza ukasema unaweza ukawa mkutano wa hadhara, lakini kwenye ukumbi huwezi ukasema ni mkutano wa hadhara.
Naye polisi nchini Tanzania wamethibitisha kwamba wanamzuia mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani CHADEMA Bwana Freeman Mbowe. Kupitia kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ngazi, polisi inasema kuwa mwenyekiti huyo wa CHADEMA anakabiliwa na makosa mengine ya jinai. Hata hivyo, mwenzangu Eagan Salla ameendelea kufuatilia kile kilichokuwa kikiendelea kule Mwanza, ambapo anaanza kuelezea.
Polisi jijini Mwanza mapema leo majira ya saa 4 za asubuhi walizungumza na waandishi wa habari na kuondoa ile hali ya sintofahamu ambayo ilikuwepo toka alipokamatwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe, wengi wakiuliza yuwapi, yuwapi, ni nani wanaomshikilia na kwa sababu gani. Kamanda wa polisi jijini Mwanza Ramadhan Ngazi alieleza kwamba jeshi hilo la polisi jijini Mwanza ndilo ambalo lilimkamata. Walimkamata kwa makosa ambayo aliyatenda na wenzake jijini Mwanza, lakini baadaye jeshi la polisi jijini Dar es Salaam na wenyewe wakawasiliana na jeshi la polisi jijini Mwanza kuwaeleza kwamba walikuwa wakimuhitaji Freeman Mbowe kwa sababu ya makosa mengine ya kijinai aliyotenda jijini Dar es Salaam, ambako kwa mujibu wa taarifa ya iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA yenyewe kwamba alifikishwa na baadaye akaletwa nyumbani kwake maeneo ya Mikocheni, ambapo alifanyiwa upekuzi kwenye nyumba yake na polisi waliomfanyia upekuzi basi wakawa wameondoka na baadhi ya vitu kwenye nyumba yake ikiwemo kompyuta mpakato na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo waliondoka navyo kwa misingi ya kwamba kwenda kuvifanyia upelelezi. Tumsikie kamanda.
FREEMANMBOWE alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, na wakati tunaendelea kumhoji ile alfajiri, wenzetu wa Dar es Salaam vile vile kwa wanamhitaji kwa makosa mengine. Kwa hiyo ile alfajiri saa 1:30 tulimsafirisha kwenda Dar es Salaam ambako ana makosa mengine ya jinai. Na baada ya mahojiano hayo ya makosa ya jinai kule Dar es Salaam, nimewasiliana na kamanda wa kanda maalum atamrudisha hapa Mwanza kuungana na wenzake katika kesi ambayo inamkabili. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko salama kituo cha polisi Dar es Salaam kwa mahojiano ya makosa ambayo yalikuwa yakimkabili siku za nyuma.
Na polisi wameeleza sababu zilizowafanya kuuvunja mkutano huo hapo Mwanza.
Kikubwa ambacho ameeleza Kamanda Ngazi ni kwamba mosi, zilikuwa ni sababu za kiusalama. Kiusalama kwa misingi ya kwamba wao kama polisi zile taarifa zao za kiintelijensia zilionyesha kwamba huenda mkutano ule ungesababisha uvunjifu wa amani. Lakini baadaye pia ameeleza kwamba kulikuwa na shaka huenda mkutano ule ukachochea maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Ndizo zilizokuwa sababu za msingi za kuuvunja mkutano ule kama ambavyo anaeleza kwa kina.
Mwanzoni jeshi la polisi pata taarifa kwamba mkusanyiko ule ungeleta vurugu na uvunjifu wa amani, kwa sababu baadhi yao walipanga kufanya vitendo vya kihalifu zaidi ya kukusanyika. Kwa hiyo kulikuwa na katazo la maambukizi ya ugonjwa unaoendelea sasa hivi wa changamoto ya kupumua au COVID-19, lakini vile vile tulikuwa na taarifa kwamba kungekuwa na vitendo vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tulilazimika kuvunja mkutano ule au kuzuia mkutano ule usifanyike, na bahati nzuri wengi wengi kabisa walituelewa, wachache ambao walijaribu tuliwakamata na tunaendelea kuwahoji kwa hatua nyingine za kiupelelezi.
Naam, hayo ni mahojiano kati ya mwenzangu Leonard Mubali na mwandishi wa habari wa BBC Eagan Salla. Lakini msemaji wa CHADEMA John Mrema ameambia BBC kile kinachoendelea kuhusiana na kushikiliwa ama aliko mwenyekiti wa chama chao FREEMANMBOWE, kama alivyozungumza na mwenzangu Leonard Mubali.
Jana majira ya saa 3:30 usiku mwenyekiti wa taifa alifikishwa nyumbani kwake chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na wakamfanyia upekuzi nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam, uliochukua takriban saa 2:30. Baadaye wakaondoka naye wakaelekea kituo cha polisi cha Kati Dar es Salaam. Leo majira ya saa 7 mchana walimfikisha kituo cha polisi cha Kati cha Dar es Salaam kutokea kituo cha Oysterbay ambako kumbe baadaye alilala kituo cha Oysterbay Dar es Salaam. Walipomfikisha kituo cha Kati, lengo lilikuwa ni kuchukua maelezo, na mwenyekiti alikuwa ameambatana na mawakili wake, lakini hakutoa maelezo kwa sababu ametumia haki yake ya kisheria kwamba maelezo yake atayatoa mahakamani. Polisi walikuwa wanataka atoe maelezo kuhusiana na kosa waliloliita kula njama za kutenda kosa la ugaidi, kosa ambalo walikuwa wanataka atoe maelezo, lakini hakutoa maelezo kwa kutumia sheria kwamba yuko tayari kutoa maelezo mahakamani na ni haki yake kisheria. Kwa hiyo wakimfikisha mahakamani yuko tayari kutoa hayo maelezo. Lakini pia vile vile mwenyekiti ametoa waraka wake kwa Watanzania akitokea kituo cha polisi cha Kati. Ninakusomea kwa kifupi tu.
Naam.
Ameandika hivi: hatimaye madai ya katiba yamenisababishia